Nikimalizia, nimetumia muda mwingi tu kushauri vijana wenzangu, maana najua Mungu ana kusudi na nyinyi.
Kabisa.
Ndugu yangu wa Kimakebe, Mungu ako na kusudi na wewe.
Amen.
Kuna kitu inaitwa divine connection.
Mm.
Na labda kukuunganisha na bishop haikuwa bure.
Mhm.
Praise God. Kuna ile inaitwa divine connection, uunganishi wa kiungu.
Amen. Yeah.
Yes. Kwamba pengine Mungu alikuwa amepanga huyu jamani mtumishi wake, lakini alihitaji divine connection na wewe.
Kweli kabisa. Yeah, kabisa.
Ndio sasa kila ambacho Mungu ako ndani yake nacho kionekane.
Kabisa.
Amen. Praise God.
Amen.
Hallelujah. Tusome kitabu cha Hesabu. Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 2. Kitabu cha Hesabu, Numbers kwa Kizungu. Kuna ujumbe tu hapo ambao ningependa tu tujifunze kwa ufupi sana, na ni ujumbe ambao pia unahusisha sisi wote, ujumbe ambao unahusisha vijana na hata watu wazima katika huduma. Maana huduma hii yetu ya Christ Salvation
Kabisa.
ndio tunaikuza kuza. Hatujaenda mbali sana, lakini tuko na maono kwamba tuende mbali.
Oh, hallelujah.
Sasa ujumbe huu ni kwa ajili ya huduma hii ambayo inakuwa. Praise God. Hesabu 13 2.
2. 2. Tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli.
Mm. Sure.
Katika kabila ya saba zao baba zao mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe mkuu kati yao. Basi Musa akawatuma kutoka nyika ya Parani kama alivyoagizwa na Bwana.
Yes.
Amen.
Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli, na majina yao ni haya: katika kabila ya Rubeni, Shamua mwana.
Amen. Ningependa ufikie tu hapo ndugu. Enda 13 tu hiyo, nisomee 28. 13 28.
Haya. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Aha. Endelea kidogo.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Muyebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Amen. Luka nisomee 14, hiyo tu Hesabu 14 mstari wa 7 na wa 9.
Nasema, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikawa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii atupe iwe yetu.
Amen. Hallelujah. Atupe yetu.
Amen.
Endelea, malizia.
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa sababu ya neno.
Kweli Bwana.
Kukatisha hiyo story fupi, yule ambaye anaandika, kama unaandika, andika roho ya Caleb kwa Kiswahili. Kama ni mwandishi unaandika, andika kuwa na roho ya Caleb. The spirit of Caleb kwa Kizungu. Amen. Wakati huduma inaanza, tunahitaji roho ya Caleb.
Kabisa.
Na ninaomba kwamba Mungu aweke ndani Roho ya Caleb katika huu shirika, katika kazi ya Mungu.
Mm-hmm. Hallelujah. We receive it in Jesus' name.
Roho ya Caleb ni roho aina gani?
Yes.
Nataka niwapatie story moja kuhusu huyu mtumishi wa Mungu Caleb na Yoshua.
Mm.
Ikafika wakati ambao wana wa Israeli walikuwa nimesummarize hiyo story maana ni refu kwa sababu ya muda.
Mm.
Ikafika wakati ambao Mungu akaambia Musa, Musa, tuma watu waende kupeleleza ile nchi ambayo nimewaahidi na ile nchi ambayo mtapita. Tuma watu waende kupeleleza ile nchi ambayo mtapita kufika katika nchi ambayo nimewaahidi. Musa kutumia wito wa Mungu akatuma hawa wakubwa, walikuwa ni viongozi, akawatuma kwenda kupeleleza. Ukisoma hapo 13 na 14, hadithi hiyo yote inasema wale watumishi wengine wakaja wakasema, Musa, pale tumepata majitu ni makubwa, tumepata majitu ni makubwa, sisi ni kama tu inzi, hatutafaulu pale, hatutafaulu.
Mm. Oh, hallelujah. Yes. Kabisa.
In fact wako juu wanatuona chini.
Mm.
Lakini Yoshua akasema, nchi ile tumeipeleleza, tumeona, lakini iko na manto makubwa, iko na manto manene, lakini ni nchi nzuri na tutaimiliki.
Mm. Yeah.
Praise God.
Oh, hallelujah.
Na tutaimiliki. Praise God.
Sure. Oh.
Hiyo ni ripoti ya Caleb katika kiongozi Musa.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Lakini wale wengine wamesema nchi ile Musa, hata heri sisi tufie hapa.
Yeah.
Lakini Caleb amesema ni nchi ndio iliyo na vita, ni nchi kubwa, lakini tutaimiliki na tutapigana vita tushinde.
Yeah. Sure.
Praise God.
Amen.
Katika huduma, huu ujumbe ni wa huduma ambayo inakuwa.
Mm. Kabisa.
Huu ujumbe ni wa hii huduma yetu ambayo napenda izambaye hii Kuria katika kila location tuwe na Christ Salvation.
Amen. Yeah. In the name of Jesus.
Amen.
Siwezi sema, siwezi sikia vigelegele jamani.
Amen.
Hii huduma ambayo Bishop atapata vijana wa kazi ambao wanampangia mkutano, wamwambia Bishop, tuko na mkutano hapa kwa Makebe, wewe njoo tu hubiri, si
Yes. Mm. Mm.
Amen.
lazima upange, tumeshapanga.
Oh.
Amen.
Tuko na huduma hapa na Waitanchilia, tumeshapanga mkutano Bishop, naomba tu ukuje.
Oh. Glory. Mm.
Yaani anambembeleza akuje.
Mm.
Niko na hayo maono, mfike hapo jamani.
Amen.
Simseme amen.
The name of
Mnabembeleza Bishop, haki si tafadhali ukuje utuhubirie. Si kama Bishop ndiye akuje apange. Ndiye ajue tutakula mchele. Ndiye ajue tutakula kabichi. Hapana, ifikie siku moja mnapanga mkutano. Bishop mnamwambia Bishop, wewe njoo, chakula isikusumbue, mafuta isikusumbue, tumeshapanga.
Yes, amen. Glory.
Amen.
Kama ni mchele uko, kama ni kabichi iko, kama ni maji iko, wewe njoo tu uhubiri.
Amen.
Yaani mnamuomba aje. Praise God.
Amen.
Na hayo ni kuwa na maono ya Caleb.
Amen.
Praise God.
Amen.
Bishop anawauliza, mko na mafuta? Bishop, wewe tunakuomba tu uje baba, tafadhali uje. Ifikie hiyo nafasi. Mnaandaa mkutano, mnasema leo mama Bishop, wewe ndio guest speaker wetu. Tunaomba uje tafadhali.
Mm.
Bishop anakuambia, anaangalia, wacha niangalie kama ninaenda kwingine.
Mm.
Anasema, ni kama ninaenda Kiwamakebe, wamenialika pia.
Mm.
Praise God. Ni kama ninaenda sehemu nyingine.
Amen.
Mm-hmm.
Praise God. Nyinyi nitakuja tu. Wanasema hapana mama Bishop, hadi tayari tumekununulia kitenge. Hawa watu Bishop, mama Bishop walikuwa tayari hadi wamekununulia kitenge mama. Watavisha nani? Praise God.
Amen.
Sasa hayo ndio maono inafaa mtembee nayo.
Sure.
Praise God.
Sure,
Amen.
Na kuona hayo maono ni kuwa na maono ya Caleb.
preaching. Oh, hallelujah.
Bishop anasema sitakuja watoto wangu, lakini nataka niwatumie mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Huyu mtumishi ambaye amekaa hapa atakuja kwa niaba yangu, na kija hamuoni mapungufu.
Mm. Mm. Hiyo.
Mama Bishop anasema sitakuja wana wangu, nimeitwa huduma Masaba, kanisa letu la Antimari.
Mm. Mm. Yes.
Mnaona ni mchezo na mtakuwa hapo. Sema amen.
Utakuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani wanangu,
Oh.
Lakini ninawatumia mama mchungaji. Atakuja kwa niaba yangu. Na akija mapungufu hayaonekani.
Kabisa.
Praise God. Wangapi wanasema mnafika hapo?
Asante.
Wangapi wanasema mnafika hapo?
Oh, glory to the Lord.
Simufike hapo.
Amen.
Oh,
Simufike hapo. Sema amen. Na hiyo ni roho ya Kalebu.
Oh,
Kalebu, hii roho ya Kalebu alikuja akaambia Musa, akaja akaambia wale watu, hapana, sikiliza. Ile nchi ndio ni ngumu, lakini tuko na Mungu. Tutapita. Na mipango ya Mungu itafika. Sasa hivi ninasema hivi kwamba muwe na makanisa hadi Masaba. Muwe na makanisa hadi Kerege. Kuna mtu anahisi sasa hivi itakuwaje? Praise God. Anasema ah, wapi?
Name of Jesus.
Anasema ah, wapi? Hao sasa ni hao wengine ambao walisema Musa, ile nchi ni ngumu, hatuendi hapo. Lakini muwe na watu wa Caleb ndani ya hii kanisa. Wanasema hapana, Bishop.
In the name of Jesus.
Tunapeleka huduma Karamu. Ujitie nguvu. Tunapeleka huduma Tarabwiti. Tunapeleka huduma Kehancha.
Name of Jesus.
Amen. Tunapeleka huduma Getong'anya.
Amen.
Bishop akisema kwamba situfungue kanisa na hizi kufungua kanisa Bohorera ama Ikerege ama Kigonga, unasema Bishop, si pale ni mbali. Nasema hapana, Bishop, pale si ni mbali, tutakuwa tunafika pale. Unasema Caleb akiwa ndani yenu anasema hapana, ni mbali, lakini kwa neema ya Mungu tutafika. Eti, ile sehemu we Bishop, wewe kanisa hasehara harabani chingiti harambarogi. Caleb anasema hapana, ndio maana Mungu ananituma pale.
Hiyo.
Praise God. Amen. Ninajua ninaongea hapa kuna wenye anasema itakuwaje hiyo yote? Si ni ukweli? Kuna mwenye anasema akuja kama
Tunaiona hiyo katika ulimwengu wa roho.
Praise God. Lakini pia kuna Caleb.